Struggle so much because Jesus is not there. You are alone. Biashara umeanza peke yako. Ndoa na vita vya ndoa unapiga peke yako, unasukuma peke yako, Yesu hayuko. Unatafuta wateja peke yako. Ukianza kuwatafuta unaandika majina yao kwa kitabu, unawatext kila mara, unawapigia message, unatuma messages, kesho niko na brand new bell. Waaje? Unatuma text message. Hallelujah. Unafanya peke yako kwa bidii na unaenda hasara because Yesu hayuko hapo. Bwana sifiwe. Usifanye kwa bidii mambo. Ukiwa na Yesu mambo ni rahisi sana. Ukimpata Yesu atakushughulikia, hautajishughulikia, atakushughulikia. Bwana sifiwe. Unaweza fanya vitu ambavyo hazisaidii ukiamini kwamba Yesu yuko hapa na kumbe hayuko. Hayuko. Yesu hayuko. Hayuko hapo. Mtafute kwanza ndio uende kwa biashara. Ukienda na hayuko utafanya kazi bure, utafanya kazi kwa bidii. You will work so hard, so hard, so much na upate kitu. Mara mingi nasema walio na Yesu Kristo hawatoi jasho. Yesu anawatolea jasho. Sema amen. Hawatoi jasho. Wakitaka kitu they just speak because they have their altar. Mwezi ujao tarehe 5 ninaweka foundation na hana pesa, lakini madhabahu yake imesikia kwamba next month tarehe 5 anapanga kuweka foundation. Ni kazi ya Mungu wake amsupply na kila anachotaka, kwa sababu ametengeneza urafiki na nani? Na Yesu. Yeye ana command. Kwa nini Ezekia ana command? No, I cannot die. Na Yesu, Mungu ametuma Isaya, mwambie anakufa, aombee watoto wake mali zake. Yeye anajibu Mungu, sitakufa. Na ameenda kwa madhabahu, sikufi. Anaongea na madhabahu yake. Kwenda kanisani kila siku will never help you. Nataka niambie vitu ambazo hujui.